Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa baada ya hoja kuweza kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua kuweza kupitishwa kwenye bunge la kitaifa, sasa kuna baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya ambao watachukiwa milele na milele. Na viongozi hao ni kina nani? Mtazamaji, andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii, ambapo sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya wameweza kuwataja baadhi ya viongozi ambao wanasema kwamba ni wasaliti wakubwa, na ambapo kiongozi ambaye anaongoza kwa usaliti mkubwa ni yule ambaye ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ambapo baadhi ya wakazi kutoka eneo la Mlima Kenya wanasema kwamba Kimani Ichung'wah ameweza kumsaliti yule ambaye ni rafiki wake, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na ambapo sasa Rigathi Gachagua ameweza kung'olewa mamlakani. Kulingana na wakazi wa eneo hilo, wanasema kwamba sasa hakuna siku ambayo wataweza kumwamini tena Mheshimiwa Kimani Ichung'wah na Rais William Ruto, ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakisema kwamba sasa Ruto amemtumia Kimani Ichung'wah kuweza kummaliza Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na ambapo sasa hata Kimani Ichung'wah amekosa umaarufu eneo la Mlima Kenya, ambapo hata Kimani Ichung'wah anapojaribu kuweza kuhutubia wakazi wa eneo hilo inakuwa vigumu sana, kwani wakazi wa eneo la Mlima Kenya wanampigia kelele wakisema kwamba yeye ni msaliti. Na ambapo sasa yule ambaye ni kiongozi, namzungumzia Mheshimiwa Ndindi Nyoro, alikuwa mjanja sana, ambapo Ndindi Nyoro hakuweza kuunga mkono hoja ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua, na sasa wakazi wa eneo la Mlima Kenya wanaonekana kusimama na Mheshimiwa Ndindi Nyoro ikilinganishwa na yule ambaye ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Rais William Ruto aliweza kumtumia vibaya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ama unafikiria kwamba labda tu ni mbinu ya kisiasa ambayo Kimani Ichung'wah labda anaitumia kuhakikisha kwamba anamzima naibu wa rais Rigathi Gachagua, ambapo sasa hata wale ambao ni wakazi wa eneo la Kikuyu na vile vile wakazi wa eneo la Mlima Kenya wamekosa imani na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ambapo tuliweza kushuhudia kwamba Kimani Ichung'wah alikuwa mstari wa mbele kupiga vita kuweza kumwondoa mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua. Nipatie tu maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba makosa ni Kimani Ichung'wah ama mwenye ako na makosa ni Rais William Ruto?